Mahidiha. Mbona mkuja kujificha huku jamani, huku nyuma? Nini tujilimbwase wote basi.
Hebu wewe pungasese, hebu kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu naomba zikamate. Naomba. Ha? Jamani, wewe tumetoka kuongea leo umesema umefunga leo asubuhi. Aya, kulikoni sasa kuja kunivamia na unajua kabisa mwenzako naumwa na nina dawa ndani natumia. Hapa nataka nini nikameze dawa vidonda vyangu.
Na mimi na vidonda vya tumbo nataka niviwai hapa nijilimbwase hapa kabla sijaanza kutapika damu kama wewe.
Makubwa sasa.
Mimi mwenyewe mgonjwa.
Pungasese, hizo ni tamaa. Wewe una tamaa, ukiona chakula unapapatika na haufungi. Hebu naomba weka mandazi wewe pungasese wewe.
Mimi naumwa bwana. Mambo gani? Mbona unakuwa na roho mbaya wewe, vitu vidogo vinakuendesha mbio? Vitu vidogo tu na mimi nipate kwenda chooni.
Mbona unajiendekeza vibaya wewe pungasese wewe? Yaani unajiendekeza wewe dada kama hujafunzwa msungo sio msungo. Ah, hapana jamani. Aya, kula basi wewe ulizike. Ah. Yaani ana haya kama mbuzi wa albadili jamani. Hapana mwenzenu. Sina jinsi nitafanyaje, ndio shoga yangu nimemchagua, ndio ndugu wangu, muda mwingine ananisaidia, muda mwingine ndio hivyo ananifanyia utaila. Basi tabu tupu mwenzenu. Mkameze tu hizo dawa. Mimi ndio ule ubati.
Wengine kama mashetani ujue, yule bodaboda mbona ananitafuta sana, lakini mimi nimevumilia funga yangu mpaka sasa hivi sijafungulia. Jua limenibaruza we. Nimevumilia mambo mto ya kidunia. Na ana bahati yule pale watu walikuja kunigombelezea, ningembaruza yule mshenzi mshezinyo. Kwanza nipose inji. Maana sio kwa gazabu hizo azonitia. Mambo gani meusi haya? Eh? Funga yangu ile imekuja kuharibu kizembe kwa ajili yake. Kwa nini lakini?
Wewe punga sese jamani, punga
Mimi nimekerekwa.
Pungasese, kwani shida nini? Yaani nimelala nimejilaza kidogo hapo unapiga makelele dirishani kwangu. Kwani usiende kusimama dirishani kwako ukaanza kuongea?
Si yule bodaboda tulikuwa tunagombana siku ile shogile, nimekutana naye hapo njiani. Basi kwa nini sasa kuletea shengesha? Na mimi kama unavyonijua, niko mwelele kama mchuzi wa tembele. Kwanza nimeanza kuchambana naye, tukashikana mashati. Nikamwambia mimi shari naipenda ugomvi na umudu. Basi pale watu tujazia watu nzi. Watu magalo magalo watushangaa sisi tu. Nakwambia basi shogesi kama unavyojua pia ukifunga hutaki kugombana. Kaniharibia funga yangu ule boda boda. Na mimi nimekaona bwana nichukue pitia dukani pale nichukue kisoda nipoze injini. Hamna funga tena hapo. Kaniharibia funga yangu ule boda boda.
Wewe pungasese una akili kweli wewe? Eh? Wewe si umeondoka hapa asubuhi na umesema umefunga. Kwanza vituko kila siku. Jana umekimbia na chakula changu, nikakuachia uende ukakile. Ukasema leo unajidamka umefunga. Umeenda kuanzisha ule ugomvi mwenyewe. Na habari zako nimezisikia. Wewe umeenda kuanzisha mwenyewe ugomvi. Mimi nakujua vizuri tu. Bodaboda watu wanakosa gani? Eh? Ungemlipa vizuri siku ile yake wala msinge tena mashengesha mpaka leo. Ona mnavaribiana funga, mnajizalilisha mabarabarani. Yaani wewe una shida sana wewe dada.
Wenye msuba wewe una tabia ya umalaya. Hapo baada unitetee mimi shogile wako unamtetea boda boda. Basi unamtaka yule boda boda. Na kwambia boda boda nikaletea mambo meusi.
Astaghfirullah.
Nimeanza kuchambana naye alafu unamtetea. Hivyo upoje wewe cheusi? Baada uniumie mimi hapa shogile wako, funga yangu imeharibika kizembe kwa ajili ya boda boda, ndio kwanza unamtetea boda boda.
Kwanza naomba pungasese ukome. Astaghfirullah mpaka unanifanya natukana pungasese. Yaani unapenda sana kuharibu funga za wenzako. Mimi nitembee na yule mtoto, mimi nampeleka wapi yule kijana yule? Eh? Mimi naweza nikatembea na yule kijana? Naongea na kuelimisha wewe shoga yangu. Kwani wewe una nini tu usibadilike kila siku mundani wewe? Sasa kitu ambacho ukijui huko mtaani kote unabaki kwa kutukiza sisi tu. Nyumba ile inanyoshwa vidole, nyumba ile wapangaji wa mule. Kila siku vurugu na ni wewe ndo chanzo. Yaani wewe dada una kashda.
Kwendaga ukopishe mie na usiniharibie siku kabisa, usiniharibie siku yangu. Uko nilipotoka kwa meletea zeshen au niletee zeshen. Sema ulichoniitia, mambo mengi muda mchache.
Sasa mbona kama vile umekasirika na umenimind?
Una kera bwana. Wewe unamtetea boda boda, baada ya kunitetea mimi shogile wako unamtetea boda boda. Sijui unamtaka au sijui bwana wako.
Astaghfirullah lazim. Mimi ni mtetezi bodaboda, mimi nampeleka wapi eh? Mimi natenda wema tu na nilikuwa naongea kiwema. Sasa ukianza kusema kwamba mimi namtetea yule bodaboda unamaanisha nini? Hebu achana na mambo yaliyopita bwana wao ya jana. Mimi nimekuita hapa jambo hili moja. Unakumbuka ile deni la kausha damu uloniteka eka, unalikumbuka nikaenda kukukopea?
Chips kuku mbea upo huku. Yaani mimi nishasahau hayo mambo ya madeni. Kumbe bado imekuwaje, imekuwa vipi?
Nisikize nikwambie pungasese. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimekubeba kama shoga yangu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Nimelipa ile hela imebakia 5,000 na leo ndio mwisho wanataka hela yao. Sina hata mbuni. Hiyo futari tu sijui nafuturu nini maskini ya Mungu. Na kijimkate humo ndani. Naomba tusaidiane malizie hiyo 5,000 iliyobakia. Ndio hicho ambacho nimekuitia hapa.
Maajabu bata kucheza msakata. Mie nianze kulipa madeni saa hizi? Naanzaje kupiga deki kwa mwenzangu wakati kwangu sijapiga? Kwanza mimi nikipata sasa mpa saizi nakumbuka kwenda kutunzana kwenye mashughuli, sina muda mchafu kwenda kulipa madeni mie. Hilo deni pambana nalo mwenyewe. Sema na madeni yako jaja, wewe ndio uliyenidhamini, kwa hiyo pambana nalo hiyo.
Kwani wewe Pungasese una shida gani lakini? Eh? Mbona mimi najaribu kutenda sana wema tuishi kwa amani lakini unapenda kuvurugua. Kwani hutaki ushoga wetu? Au wewe unakuaje lakini? Imebakia 5,000 basi akatoa 2500 mimi nitoe 2500 tulipe kule. 50,000 nzima nimeenda nimekulipia. Hela umetumia mwenyewe kwa ushenzi wako na pombe zako. Kwani shida ni nini jamani? Mimi mpaka nakosa amani. Naomba hiyo hela bwana. Mimi sitaki kugombana na wewe. Alafu mimi nimefunga. Naomba hiyo hela.
Naomba usiniharibie funga yangu. Tusiharibiane funga zetu kabisa. Naomba tuelewane. Sina muda wa kulipa deni. Alafu kwani cheusi nilikulazimisha unidhamini? Si shobo zako mwenyewe. Shobo zako mnuko ulitumwa. Ulijiagiza mwenyewe ndio ulikuja ulijitia kisarakati kama mwana harakati. Ah, punga sasa twenda siri kukudhamini sio kitu gani? Hem, tuongee mambo ya msingi bwana Shogile. Tunafuturu futari gani leo? Maana mpaka dakika hii sijui tutafuturu nini na mimi saumu ndo hivyo inanibaruza hapa. Tunafuturu nini leo Shogile?
Naomba niache bwana kafuturu unapojua. Yaani baada tuzungumzie madeni unaweza kunibeba masuala ya kufuturu saa hizi hapa. Yaani wewe mtu ukoje wewe?
Nendaga bwana, uko nenda kufuturu kwa Waarabu. Futari draft. Mimi nakulazimisha. Sio shida zangu, sikulazimisha wa nini? Ngoja kwanza nikavae zangu hijabu. Nikavae zangu hijabu. Nilianika huku nyuma. Yote nimechelewa jamani, mimi ya binafsi. Mungu wangu we.
Yaani Pungasese. Njoo bwana nilivyokuona.
Shogile huyo. Jamani, vipi mbona michozi tikatika?
Mbona hujapokea taarifa ya msiba?
Msiba nani tena?
Mungu wangu. Si pale kwa kina Mariam Kujera kwa nyuma yule shoga yake mama nani mama Ashu, si mama Ashu mtoto wake sikafariki.
Nye, jina la marehemu limidiwe.
Amina.
Ha basi Shogile, mimi nachelewa hapa, naenda kwa Waarabu hapo, naenda kuwasaidia saidia kuandaa, si unajua tena muda unazidi kwenda, mambo mengi, muda mchache.
Mimi nikajua tunaunga tena tunaenda wote msibani. Yule si shoga yako Pungasese. Kwa alafu tena hata baadaye twende kwanza kule ukaonekane, uwasaidie saidie pale kina wamama kupika na nini, ukampe pole ndugu wako.
Nyie huyu wa ovyo kachembanya, muone vile na mingu yake meusi yuko eda. Yaani mimi niache kwenda kufuturu kwa Waarabu futari draft niende msibani. Hasa mimi nikienda kwa msibani mimi ndio kinabadilika nini? Wakati aliyefariki kashafariki. Wewe kama unaenda kuzika nenda kazike. Mbona tena nataka tuingiane maungoni jamani? Mimi niache kwenda kufuturu futari kwa Waarabu.
Pungasese mswalie mtume, afu mtoto wa Kiislamu na huu ni mwezi wa Ramadhani, eh? Mbona una usuda mbaya wewe? Unasujudia vitu visivyokuwa vya maana kweli. Yaani wewe kula unaona mali sana kuliko kwenda kwenye msiba. Tena msiba wa udugu wako, shoga yako. Ah, mswalie mtume wewe dada. Hapana.
Jinamizi wewe. Kwanza picha linaanza hata hiyo lambilambi ya kutoka kwenye msiba mimi sina. Sasa nikafanya nini? Wewe kama unaenda kuzika nenda kazike wewe peke yako inatosha. Mimi siwezi kuacha kwenda kujilimbwasa maini, kachori kachori pale, chapati, matobosha, maziwa, yani mambo wagalu wagalu.
Hebu twende msibani.
Niende kuzika.
Hebu tuondoke msibani bwana Pungasese.
Hebu wewe niache bwana wewe cheusi. Tafadhali unikome. Nikome kidogo kidogo hadi uzoee. Wewe nikome kabisa kabla hujasoliwa. Mimi niache kwenda kufuturu.
Utajua mwenyewe.
Wewe nenda kazika kama unaenda kuzika. Kwa ukienda peke yako peke yako pia mimi mwenyewe wakilisha.
Yaani wewe huna hata maana wewe, na kila siku naongea na wewe sikio la kufa sana wewe shoga yangu.
Nenda bwana huko.
Utajua mwenyewe.
Lo, Mwarabu kajua kujifedhesha. Sasa ndo kitu gani kile alichokipika pale? Futari miogo. Ha, yani mimi nimekelekwa kama nini? Au umemzukua unyayo Mwarabu. Tajiri kama tajiri hawezi kutufutulisha si miogo. Alafu tena miogo mikavu chuku chuku miogo. Ah, lakini kweli mimi nimekelekwa. Yaani sijapenda kabisa, bora hata ningejua ningetafuta chimbo lingine la kwenda kufuturu. Kajivunjia blandi. Hapana kwa kweli.
Udugu huyo.
Huko nakimbia miogo tena kwa Mwarabu pia miogo. Ah.
Ah, Mungu wangu nimechoka bibi Pungasese. Astaghfirullah alazim.
Yaani kuna mambo mengine yani hata afikiriki, yani hata huwezi kuamini amini jamani.
Nini? Mbona unalalamika? Ninakusikia unalalamika huko.
Yaani Shogile hapo kwa Mwarabu tuseme kama nimetoka patupu.
Unalalamika.
Nyie Mwarabu sielewi kwa kutulisha miogo. Yaani nikanikela.
Wewe mimi si nilikwambia twende msibani wewe. Umeleta mashauzi, umeninyamba pale barabarani, maneno yamekutoka dada wewe mwezi huu wa Ramadhani. Mwanzo mimi kule tumezika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maskini mtoto wa watu mwili wake tushaulaza sehemu inayostahili. Tumefuturu pale, kumbe mama Ashura na kaka yake Mwarabu ameingia pale ninavyokuambia, kamwaga vyakula, kamwaga sadaka za mafutari pungasese. Acha! Nikasema nibebe na daku. Yaani kagawa mpaka daku, michele, sikuwa tuna mfuko mkubwa.
Nyie, yani heri sana ningeenda huko msibani. Lo, basi Mwarabu kule katufutulisha miogo. Nimekelekwa, yani nimechefukwa hapa, niko maji mengi. Sio hata nikwambiaje mwezio.
Sababu daftari nzuri tu mimi naona umefuturu.
Ah, huku wenyewe nakimbia. Wewe kila siku bwana nifutulisha miogo. Tena kule kwa Mwarabu tena pia miogo. Hiyo miogo itakuja kuota tumboni. Yaani hiyo miogo lazima ijiite jina mwaka huu. Lo!
Basi pambe hatari, lakini mama Ashura mpaka namuonea huruma. Ai wewe kuhusu pungasese. Niache kabisa. Vipi manganyi manganyi humu?
Wewe nao una roho ya chafu wewe. Roho ya kutu, safisha kutu. Basi nipe hata kidogo shogile na ipoze poze machungu ya miogo.
Ungeataka haya yote, ungeenda msibani kumpa pole shoga yako, ungehudhuria mazishi, ungefuturu tukarudi nyumbani.
Jamani najuta mie, bora hata ningeenda msibani.
Mwenzao mna daku langu na kula saa 6 za usiku. Sitaki kaka kabisa.
Unakula tu unajilimbwa saa wote.
Ah, leo jifunze. Inatakiwa nikufundishe adabu ili ujifunze. Wewe
Wewe una roho chafu kwa sababu wewe hizo pesa za kunifutulisha unatoa wewe, basi unataka kuninyanyasa. Hemu mja acha kiumbe mzito wewe. Cheusi, alafu mwezi mtukufu hutaki kuninyima kitu, unafunga nini wewe? Eh? Cheusi. Tufuturu bwana, tule wote bwana hizo shule.
sasa una kelele. Kuna nini tena jamani? Mimi nimepumzika zangu hapa, sio mkali.
Yaani shogile mwezio nina silesi, nimepagawa, siku zinazidi kuyoyoma, zinazidi kupepea na mwenyewe sina hamsini nyeusi. Shogile sikukuu kesho kutwa tu hapa. Ninavyokuambia kuna jambo hapo ndevu baa, kuna uzinduzi. Na mimi kama ninavyonijua mtu na mambo yangu mjini mjini, siwezi kukosa kutia ndala na mpaka dakika hii sina chochote udugu wangu. Nimepagawa baba.
Ndio ulichoniamshia hapa pungasese. Mimi nikajua umeniamshia hapa vitu vya maana vyenye akili vya msingi. Nimepumzika zangu na kuja kunyongesha mimi vitu vya kijinga. Yaani wewe hata fungu la ngapi, hata chungu cha 15 hatujafika na hatujagaa hata mwezi. Unaanza saa hizi sikukuu, unaanza kwenda kufanya laana. Kweli pungasese? Tena unaongea hivyo, umevaa vazi zuri, umevaa vazi la Kiislamu mwenyewe leo umependeza mashallah. Unaongea ujinga.
Basi huyo anajifanya mkamilifu. Yaani wewe na kama ungekuwa ushai kufariki wewe, ukaenda huko makaburini, ukajua kinachoendelea ukaja kutuhadisia, basi sisi tungekoma. Maskini ya Mungu, unajifanya mkamilifu wewe, jinamizi wewe. Sasa uzinduzi ni jambo la kwenda kukosa mie. Mtu kama mimi, mtu na mambo yangu. Alafu sasa kitu kinachohitajika pale ni 100,000 tu ili niweze kutia ndala pale. Nipake makeup siku ya Idi mimi. Ile moni ile niwe na kijola changu cha kwenda kuswalia. Mchana pale ndo nianze kubaruza. Yaani nikipata 100,000 tu nitafurahi baba.
Mwenyezi Mungu, tunaomba tusaidie sisi humu kwenye hii nyumba humu ndani jamani. Tunaekaeka, Mwenyezi Mungu tusaidie. Ah, una shida pungasese wewe. Alafu kitu kingine, umejitahidi siku zingine kupona funga, siku zingine ufungi. Mambo hayo mnategemeaga mwezi wa Ramadhani, ukiisha mfanye mambo ya kiovu. Sio kweli. Unachofanya kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiisha, unatakiwa uendelee kuwa hivyo hivyo. Sio kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani ndio mtu anabadilika. Miezi mingine anakuwa tofauti. Haifai. Hayo masuala kwenda kwenye uzinduzi, kwenda kufanya mambo machafu kwa kufanya hata kidogo pungasese. Kwa nini usiende sasa hivi kusaula kama unataka kwenda kusaula huko?
Unajifanya msafi kumbe upo kwenye kundi la wachafu. Ndo wale wale kasoro majina. Yaani wewe unavyojifanya mtakatifu utafikiri sijui ulifanya kitu gani, wakati wewe mwenyewe ndo wale wale unaendekeza mambo ya kidunia, mambo ya shirki wewe ndo unayaongoza. Alafu mimi kuzungumzia sikukuu unaona kama vile nakosea. Sasa sikukuu Idi, nani asiyejua sikukuu Idi? Mtu lazima udamshi, lazima uelelelele. Eh? Kitu gani bwana Cheusi?
Mimi siwezi kuja kubishana na wewe kwa sababu wewe ni sikio la kufa, yanaingia huku yanatokea huku yanasafiri. Hebu sogea mimi nijilaze, mimi nimechoka hapa na kwanza.
Kalale huko bwana kwenye migomba. Unalale unalala gani ya kulala bwana hapa? Mimi nakwambia nina silesi zangu nipate hela ya kuvaa siku ya Idi hapa. Ndio kwanza naambia watakula. Ulale kwa raha gani Cheusi?
Mimi mwanzo niko vizuri. Mimi siwaze mambo yako na wazawe. Kwani wewe lazima uende huko?
Hivyo unafunga unafungasha wewe. Kama ungekuwa unafunga saizi hapa ilibidi uniambie pungasese. Haina shida udugu wangu. Mimi hiyo sikukuu ya Idi nitakusaidia, nitakupata shilingi 50,000, nitakupa hata 100,000.
Ukasaule.
Ndio kwanza unanianza kunichamba, na umeharibu funga yako vile vile.
Mimi sina hela ya kukupa, nimeshakusaidia sana, nimeshakubeba sana. Hiyo juzi tu nimekuambia pale unisaidie kausha damu kutoa ile 5,000, umeshindwa. Bwana mimi pungasese nishakubeba sana, wewe gunia la misumari. Muda wote linanichoma na kuniumiza. Sitaki mshengesha lako, sitaki mambo yako. Mimi nataka kupumzika hapa nilale zangu. Nani hapo umenionea yule mtoto umenionea kwanza nani hapo yule?
Haleluya, msafisani vyombo kuosha chumbani, maji kumwagia dirishani.
Shadi amenionea kwanza. Ni mtume hata miogo. Mimi leo tunafuturu miogo.
Kwani wewe una macho ya kumuona mpaka uniulize mie? Mbona picha zenyewe hazitoki vizuri? Ah. Kelekwa mie.
Choka tena.
Heri Shogile hapa umerudi. Nimekuita wewe pale mlangoni kwako naona mtu uitiki. Kumbe ulitoka. Nikajua labda ulitoka umelala.
Nilitoka kuzunguka zunguka huko nimechoka kwanza leo hospitali nafuturu nini pungasese. Basi kukaa muda wote nyumbani hapo napo naona mwili unakuwa uchungu. Kwa hiyo nikasema ngoja nichangamshe changamshe miguu kule nikutana hata na kuni nizilete. Na kuni zenyewe nimekosa zimeloa zote na hii mvua.
Basi kwanza mimi mwezio Shogile hapa sielewi na silesi nimepagawa, simu haziiti. Nimekuona hapo udugu wangu kwa sababu hata ulivyorudi hapa unipige picha. Nataka unipige picha hapa niziposti mtandaoni, uniposti picha za ushashambe ushashambe. Simu ziite nipate madanga bwana.
Hebu ngoja basi.
Maana sikukuu zinakuja na mwenyewe niko pango pakavu tia mchuzi.
Hebu ngoja kwanza pungasese. Kwani imekuwaje kwanza leo kwenda kuvaa jamani hizi nguo? Mwezi wa Ramadhani. Sio mbona upo uchi kabisa, nguo inaonyesha hii ndani, ona nini huku, ona ta fulani.
Nataka unipige picha za kimali. Haya, yani danga likiona huko nipate masponsa udugu wangu anitumie maokoto mimi nijue hiyo sikukuu inatokaje tokaje. Si unajua nakwambia nina shida na 100,000. Shika basi nipige picha.
Hivyo pungasese kwanza una shida gani? Huu si mwezi wa Ramadhani jamani.
Piga. Simama hapa nipige.
Hebu niache bwana, hebu niache kwanza. Ah, huu mwezi wa Ramadhani ni picha gani mimi nikae nipoteze muda wangu nikupiga picha za kijinga?
Piga basi bwana.
Hebu shika simu yako kwanza, shika. Sina huo muda, shika simu yako. Mimi siwezi kukupiga picha kwa jaribia funga yangu. Siwezi kukupiga picha za utupu. Shika.
Basi wewe limbukeni toleo la mwisho, wewe unajishaua sana wewe. Yaani kulipiga picha mimi dakika mbili tu ndio kuna kitu kinachokushinda. Jamani kweli kuishi karibu na mnara sio kupata mawasiliano mengi. Basi nipe simu yangu.
Jamani, mpaka umeniumiza. Yaani wewe basi tu ni eka eka, yaani wewe sijui ukoje.
Nipige umefungulia. Ukinipiga tu umefungulia.
Ah. Yaani wewe mdoto unapenda cash, na mdoto unapenda eka eka tu. Yaani wewe usio una matatizo ya akili muda mwingine.
Usiniharibie funga yangu bwana Cheusi, usirejee saumu yangu.
Kwanza kavae nguo vizuri, kwanza kajistiri mwezi wa Ramadhani huu. Ona ulivyovaa hivi. Kuna mashehe wanataka kuja kumsomea dua nani huyu mtoto wa Mama Shadia. Hivi umevaa hivi kitu gani? Upo kichwa wazi. La.
Kichwa wazi unakijua wewe. Tena baba bado mimi nilikuwa nataka nivue hivi. Unipige hapa udogo wangu. Watu waone mtungi wa gesi huku nyuma. Njoo unipige basi Cheusi. Nitakacho waone lori. Wewe Shogile. Toba binafsi. Ukistaajabu msituni utajionea kichakani. Usinimwagie uchawi wako mimi. Jamani nyie tunalogwa majirani. Tunalogwa, tuna mchawi, tunaishi na mwanga. Mama Shadia. Jamani nyinyi.
Wewe mbona hivyo?
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.